Kizimkazi Festival ulihojiwa na waandishi wa habari na ukaongelea sakata la mgogoro wa Ngorongoro, na kwa kauli yako ukasema waziri wa TAMISEMI na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameingizwa chaka na sasa imeundwa tume ya Mheshimiwa Rais kuhusu Ngorongoro. Ni yapi maoni yako kuhusu hili na ni yapi yawe matarajio ya watu wa Ngorongoro na Watanzania kuhusiana na mgogoro wa Ngorongoro ambao umedumu kwa kipindi sasa?
Nashukuru kwa swali lako kuhusu Ngorongoro, na nitapenda nieleze kama ifuatavyo. Nilipotoka kwenye meli tarehe 24 Agosti, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi kama nitakosea. Sikutarajia kwanza kuwakuta waandishi wa habari bandarini, lakini najua walipata habari kwamba niko kwenye ile meli kwa sababu watu wa mitandao ya Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii Tanzania, Jumikita, tulipata bahati ya kusafiri nao. Na kwa hiyo naamini mheshimiwa anayempenda sana ndugu Shabani na wengine waliwaambia waandishi wa habari yumo kwenye meli. Na nilipotoka tu melini mlinivaa pale pale bandarini, na nilitarajia mnanioji kuhusu Kizimkazi Festival ambako ndio nilikuwa nakwenda, ambayo kesho yake tarehe 25 ilikuwa ikihitimishwa. Mimi nilikwenda mwishoni kwa sababu nilikuwa kwenye safari zangu za kikazi, sikushiriki siku zile za mwanzo, lakini tarehe 24 nilikuweko na tarehe 25 nilikuweko Mwehe wakati zinafungwa sherehe za Kizimkazi. Pale mliniuliza swali kwamba mgogoro wa Ngorongoro tumemuona Mheshimiwa Kabudi na Mheshimiwa Lukuvi na Mheshimiwa Makonda wakienda Ngorongoro. Je, nini shida? Mliniuliza, ni kweli waandishi wa habari. Nikawaambia shida iliyokuweko Ngorongoro, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wameingizwa chaka. Nilitumia neno chaka, chaka, kichaka, si ndio? Nikapigiwa simu na watu wengi. Siku ile ile baada ya mahojiano yenu yani, nilipigiwa simu. Mtu mmoja alinipigia simu kutoka mahali sitataja. Unasema rais wetu ameingizwa chaka, ameingizwa chaka vipi Samia na Mchengerwa? Nikamwambia ameingizwa chaka na sibadilishi kauli yangu. Wameingizwa chaka, nikamwambia nimeeleza wameingizwa chaka. Huu mgogoro huu ilitakiwa usiwepo, ila rais kaingizwa chaka na waziri Mchengerwa kaingizwa chaka. Na nilikuwa na maana gani ya kusema chaka? Nilikuwa na maana ya kusema kwamba kama unakumbuka, huduma zilifutwa Ngorongoro, na serikali imekuwa na mpango mzuri tu, tumekuwa tukipeleka watu Msomera kule Handeni. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupeleka watu Msomera, na nia ya serikali ni nia nzuri, kwa sababu bioanuwai ya Ngorongoro na ecosystem ya Ngorongoro na idadi ya watu walioko Ngorongoro na development zilizoko na mabadiliko ya tabia nchi na utalii ulioko eneo lile, idadi ya watu walioko Ngorongoro haiwezi kumudu tena ndani ya miaka 5 10 ijayo. Huo ni uhakika usiopingika. Wakati walipoletwa wale watu, maki wale walioko Ngorongoro, naomba Watanzania waelewe, walifanya kuhamia Ngorongoro. Hawakuweko original Ngorongoro. Sasa sitaki kwenda kwenye ile historia. Kwa sababu watu wengine wanasema hawa ni ardhi yao ya asili, wamezaliwa pale, ndio wamezaliwa pale watu, lakini walikuja pale Ngorongoro. Sasa niliposema chaka kwamba Rais Samia na waziri wameingizwa chaka, nilichokuwa namaanisha ni kwamba taratibu zile ambazo zilikuwa zimetumika nilikuwa naona ni kuingizwa chaka. Kwa sababu ukumbuke kwamba vilifutwa vijiji vile na zilifutwa huduma na ikawa gazetted. Lakini mimi nikawa naambia watu hii sijui kama rais hajaingizwa chaka na waziri. Subiri tuone. Wakanipigia watu simu nikamwambia kama hawajaingizwa chaka subirini. Hatukukaa, namuona Lukuvi, namuona Kabudi, namuona Makonda wako Ngorongoro. Haya, haijapita siku mbili tatu naambiwa huduma zirudishwe Ngorongoro. Kweli sio kweli? Na maisha yaendelee kama kawaida. Wale watu wa Ngorongoro eti niliwasikia wakiongea wao, majina yao ilikuwa wapigie kura Msomera Handeni. Nikasema hii inatoka wapi? Sheria yetu ya serikali za mtaa unapigia kura pale ulipojiandikisha. Ndio maana nyewe mlinihoji baada ya serikali za mtaa, waandishi wa habari, siku ile nilipopiga kura ya serikali ya mtaa mwaka jana. Pale mliponihoji ndio nilikojiandikisha na ndio nilikopigia nini? Kura. Sasa nikasema atakuwaje mtu Ngorongoro apige simu apige kura Msomera? Ndio chaka nilizokuwa nikizitaja hizo. Lakini baadaye nikasikia wale watu wanabaki Ngorongoro na watapiga kura Ngorongoro na watachagua viongozi wao Ngorongoro. Sasa tumekwenda Baadaye tunaona tena inaundwa tume ambayo namshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nampongeza sana. Sasa imeundwa tume ya kushughulikia swala la nini? La Ngorongoro. Sasa ndio nikampigia simu yule aliyeniambia kuhusu Chaka wakati ule. Akasema ulikuwa sahihi daktari. Maana sasa tunaona tume, otherwise ingekuwa tume isingeundwa. Nikamwambia tume ilitakiwa kuundwa kabla ya process kuanza. Sasa mimi si kazi yangu siikosoi serikali kwa sababu mimi ni declare interest mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na serikali yangu ndio inayoongoza chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo siwezi kusema naikosoa serikali, hapana, lakini naeleza muktadha ulivyo kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri waliingizwa chaka, na kama waliingizwa chaka sasa kurekebika ni vizuri, au sio? You can correct. Na nampongeza sana na kumsifu sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameangalia, ameona there is a problem na ameunda nini? Tume iende kutupa mwarobaini wa kumaliza tatizo la nini? La Ngorongoro. Sasa kwa kifupi nimalize kwa kusema hivi. Umeniuliza tutarajie nini? Nimekwisha sema awali kwamba ecosystem ya Ngorongoro haiwezi kuhimili tena idadi ya watu. Kwa takwimu zilizoko sina uhakika, lakini natoka kwenye watu kama 100,000 na kitu. Sasa utalii unaongezeka, magari, wanyama wale wapo wa national parks zile, si ndio? Lakini jamii ya Wamasai ni wafugaji wa ng'ombe. Na kwa hiyo mifugo ile na wao binadamu na huduma za kijamii kuweza kumanage miaka 5 10 ijayo haiwezekani. Kwa hiyo tutarajie nini? Moja, tutarajie kwamba tume inakwenda kutupa majawabu. Na niwaombe wa Tanzania pale ambapo tume itahitaji maoni yao kuhusu Ngorongoro wawe tayari kutoa maoni kwa tume itakapowahitaji, kwa sababu mawazo hayako tu ndani ya tume, yako pia, lakini wananchi wa Ngorongoro na viongozi wao na wanaharakati na kadhalika, naomba waipe tume ushirikiano ili tupate jawabu lililokuwa zuri la kuhakikisha watu wa Ngorongoro wanakwenda vizuri katika hii process. Ninachoamini mimi, watu watapungua Ngorongoro. Hatuna ujanja, lazima watu wapungue Ngorongoro na huenda mwisho wakaisha Ngorongoro. Sawa? Na wakiisha pale Ngorongoro au wakipungua Ngorongoro, itatusaidia sana pale kwenye mazingira ya Ngorongoro, biodiversity ile na kadhalika, na tutakwenda vizuri. Lakini la pili ambalo nataka kumalizia kwa kusema ni kwamba jamii ya Wamaasai, ndugu zangu, ndugu zetu, lazima wakubali kupunguza mifugo. Whether wamebaki Ngorongoro au wamehama Ngorongoro, lazima wakubali kupunguza mifugo. Hali ilivyo sasa ya ukame, mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la watu, upungufu wa malisho, upungufu wa maji, hazikugarantii mtu kuwa na mifugo mingi ya ng'ombe. Na si kwa Wamaasai tu, naomba waandishi wa habari mnielewe, hata Watanzania wengine ambao ni jamii za wafugaji. Tunao Wagogo, tunao watu wa Sandawe, tunao wa Barbaiki, tunao Watindiga, tunao watu wengine hawa wa Ndorobo, tunao Wataturu, tunao Wanyaturu, tunao Wanyantuzu, tunao Wasukuma, tunao Wame na kabila nyingine nyingi wanafuga. Mifugo mingi kwa sasa ni problem. Watu watabidi in the long run wafuge kisasa, ila wanaweza wakamaintain ng'ombe wachache wale wa asili wa kwao. Kwa sababu moja ya culture au utamaduni wa Masai ni ng'ombe wa jadi, ng'ombe wa asili. Kwa hiyo hiyo wanaweza, lakini lazima wakubaliane na hilo. Kwa hiyo kuhama Ngorongoro kutakuwepo. Sijui tume itakuja na maoni gani. Wanaweza wakasema wabaki, which is fine, mimi sina tatizo, lakini naona kama ecosystem pale kubaki wengi hawataweza kumudu, haiwezi ikawabeba ecosystem kwa muda mrefu, na ni swala la serikali. Na uzuri serikali iko vizuri, inajipanga vizuri kujua kwamba kama wataondoka wataondokaje gradually, watakwenda wapi. Labda nimalize kwa kuondoa hofu moja, waandishi wa habari, ambao watu wamekuwa nayo kwamba nimeona kwenye mtandao utamaduni wa Wamasai unaenda kufa. Utamaduni wa Masai haufi kwa kuhama, kwa sababu hata pale walipo walifanya kuja, hawakuweko pale, haufi kwa kuhama. Na kwa hiyo hakuna haja ya Watanzania kuwa na wasiwasi huo. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri kutoka kwenye tume na tutarajie kuona solution ya Ngorongoro ikipatikana na maisha yakienda vizuri na ndugu zetu walioko Ngorongoro wakiishi vizuri, na hata pale ambapo watakuwa labda wanahama kwenda maeneo mengine, kutakuwa na taratibu nzuri ambazo serikali imeshaonyesha mfano mzuri na wa kuigwa kule Msomera kwamba watakwenda vizuri na wataenda vizuri na hawawezi kuwa na wasiwasi wowote, na tamaduni zao zile zitaendelea kuimarika na zitakuwepo na hawataki kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo tutegemee amani Ngorongoro. Ndio swali lako, tutegemee amani Ngorongoro, Tegemee movement nzuri ya watu, maisha mazuri kwa ndugu zetu wa Masai, na hatutarajii kuona mgogoro wote ukiibuka kutoka Ngorongoro.